In the last 3 years, since 2016, Fastenoffer undertook with the partners to begin to work in a different way. Agroecology is the way that we've chosen to work in. This is a kind of agriculture that involves bringing people together, mobilizing communities, and using the local resources in those communities, using available traditional knowledge, using traditional seeds, and working together so that those communities are empowered to get their right to food in solidarity.
Training for transformation is to help a person, first of all, to transform themselves. You also now start looking at the community. How can I transform the community from the bad situation they are in, in a better and positive situation? They have to talk for individually themselves and look at their situation so that they can now start saying what thing would they like to change in that community. The other principle also that touched me is reflection. That Paulo Freire, who started this methodology, says that everything you do, you must stop, think, reflect, plan, act. And I've used these principles in all the trainings, and I see the impact, I see the change in the people.
In the manner we work with the farmers is we prepare the partner organization by carrying out every year training twice a year. And the training is normally focused on practical methods of carrying out agroecology. It's about training for transformation, preparing the partner organization teams to be the change makers in their communities. The partner teams are involved in ensuring that people get practical skills that can be transferred to farmers in a very cheap and local way so that they can produce food in a different way.
We are doing this training so that we can empower the groups that are already here, and I'm here to teach them how to do biointensive. Biointensive is a closed system whereby you use the 8 principles. You have to have your own seeds, so you have to do deep digging, you have to do composting, you have to grow calorie efficient crops, you have to have carbon crops. These are crops that give you a lot of biomass and also give you energy when we eat. We have to have open pollinated seeds.
Katika kilimo hai tuko na mambo ya kutengeneza mbochi. Mkulima tutamfunza jinsi ya kutengeneza mbolea ya kiasili ambayo itatosheleza mahitaji ya mchanga, ambao huo mchanga utaweza kupatia chakula mimea zetu.
Na kutengeneza mbolea unatakana ukue unajua ya kwamba kuna materials yenye inakupea carbon na kuna materials yenye inakupea mambo ya nitrogen. Ukitengeneza mbolea unaanza na kuchimbua mchanga hapo chini ikuwe nyepesi, maana yake ifanye air ipite katika nini mbolea yako. Ukimaliza hivyo unaweka chini kuna sticks, ndio sasa uanze kuweka layer yako. Layer yako inakuwa ina contain carbon. Carbon ni material ambazo imekauka na imekuwa mature. Every layer unamwagilia maji. After that unafunika na mchanga. After kufunika mchanga unaweza repeat that process vile ulianza. Ukimaliza unaweka stick ambayo tunaiita ni thermometer, ambayo ina test uone kama compost yako inaendelea kufanya nini, kudecompose.
When we put enough compost, it holds water 6 times its weight. So even in dry areas, you can use very little water because the compost holds the water and it releases the water and the nutrients to the plants for a very long time. So even those farmers in dry areas will still be able to grow their food. I've also taught diet designing. You have to learn how to design the crops that you like eating, crops that will give you biomass for compost, crops that will give you calories enough for for the whole season and crops that will give you vitamins and income.
Tulimaliza hivyo tukaunda mabeds. Tuko na three types of beds yenye tulitengeneza. Kulikuwa na double decker bed, tukakuwa na sunken bed na tukakuwa na raised bed. Measurement kwa hizo bed zote ni sawa kwa sababu unatakana upime 4 feet by 25 feet. That one is 100 square feet. Sasa jinsi ya kuprepare hiyo deep decker bed, unatakana uende chini inchi 12 ambayo utatoa hiyo nini topsoil uweke kando. Ukimaliza tena uende chini inchi 12 ufanye sasa uilime ikuwe nyepesi, then unarudisha topsoil hapo juu na unachanganya na manure. Ukichanganya na manure na unafanya nini? Unapanda. Sasa raised bed pia si ngumu, unalima majembe mbili, lime tena ulime mara tena na uinue mchanga wako. Ukimaliza kuinua unachanganya na mbolea na unapanda chakula yako. The spacing, kama naweza patiana example ya kupanda, tulipanda sukuma wiki. Sukuma wiki tuliipanda 30 centimeters apart, na unatakana upande diagonal, usipande zikiwa straight.
We have also prepared nurseries whereby they are going to raise their seeds, because after learning how to grow your own vegetables, you also need to learn to raise your own seeds without going back to the markets to buy the seedlings that have been raised by other farmers.
The participants have gone through topics such as the functions of forests, especially right now as we think about how forests can help us mitigate against climate change, and the role of forests and trees, especially in nutrient cycling and precipitation functions. Then they also have learned about principles of permaculture and the importance of creating holistic farm systems and integration and diversity, maintaining diversity, and working with nature and not against nature. And they also have been learning about the different layers within a forest ecosystem, so that we can have an increased coverage of the food forest farming system.
Agroforest ni kuchanganya miti na mimea, na miti zenye unachanganya si miti ambazo zitadhuru mimea yako, lakini ni miti zile ambazo zina uhusiano mzuri na mimea yako.
The essence of this is that you actually select a specific type of crops or trees that actually complement your needs according to a particular agro-ecosystem setup. You consciously select these crops and design placing them where they are actually required to function their best properties.
Leo tumekuja kujifunza kwa mkulima, tukaenda tukatembea, tukaangalia jinsi ambavyo amepangilia shamba lake kutumia hii teknolojia ambayo inaitwa food forest.
Na katika food forest farming, everything is natural. Nikitaka nyanya, naenda kwa cherries. Nikitaka matunda, iko gooseberries.
Tumeona amepanda mimea mbalimbali katika shamba lake, amezuia mmomonyoko wa udongo ili mvua inaponyesha tusipate ya kwamba mchanga wake unaoshwa. Na akipanda, anapanda kulingana na patterns. Anapanda, akifika mahali, anaenda anapima kama kuna contour mahali, anapima, anaweka mtaro ambayo inazuia mmomonyoko wa udongo.
Alafu hiyo mitaro tena tuliambiwa unapochimba huwezi ukawacha tu bure hiyo udongo. Hiyo udongo kwa maana umechimba kama futi 2 chini. Ukitoa hiyo udongo ukiweka juu. Hii udongo unaweza pandako kama viazi ama unaweza pandako kama mboga. Na mahali penye pameendako kama juu kidogo kando yake unaweza weka kama ndizi.
Kwa hii karakana tumekuwa ya wiki 2, tumekuwa tukifundishwa vile tunaweza kwenda kwa jamii kuwaelezea vile wanaweza kujiunga pamoja ili ndio waweze kuwa wanapunguza gharama ya kazi ya kufanya wakiwa pamoja. Inaitwa solidarity groups.
Group mzuri ya solidarity yenye tunaita solidarity group ina range from 15 to 20 members. Na our groups tukienda kwa community tuna sensitize na tunaanza kuwa train. Tunawa train mambo ya constitution, wajue constitution yao yenye itawalead, yani rules zenye zitawaguide watakapokuwa wanaendelesha kazi yao.
Tutasaidia wakulima wetu wao wanaweza kuendelea na mbele, wajitegemee kwa chakula, wawe wamepanda miti ili ndio angalau hii anga ibadilike.
It's very important if farmers can adapt a food forest system, then they can liberate themselves and ensure that they have sustainable food system.
Yule mtu ambaye ana ile kitu kinaitwa food security ni yule mtu anaweza fungia kwake alafu akakaa hapo bila kufa.
Saa hizi hata usipoandikwa, hii knowledge yenye tumepata tu hapa, ukienda ufanye practically kwa shamba lako, utapata mazao ambayo ni bora, na tena utapata mazao ambayo ni mengi. At the same time utakuwa na pesa ambazo zitakuwa mfukoni, hautakosa kulipia watoto wako shule, hautakosa kuwapeleka hospitali, hautakosa hata kuvaa nguo mzuri.